Deni la serikali ya kitaifa limepanda hadi shilingi trilioni 9.1, fedha ambazo zinatarajiwa kulipwa kutumia ushuru wa mwananchi, licha ya mwananchi kuendelea kulilia hali ngumu ya maisha. Mwanahabari wetu Evans Sahao anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Madeni ya nchi yamepanda hadi trilioni 9.1, jambo ambalo limelemaza utendakazi wa shughuli za umma kote nchini. Madeni haya yanatarajiwa kulipwa kutumia ushuru ya mwananchi wa kawaida ambaye amefinywa na hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa nchini kote. Swala hili limevutia maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananchi, huku wengine wakitaja rais alikuwa wakati madeni haya yalikopwa.
Na Ruto mwenyewe huyu kama alikuwa deputy president, yeye ndiye alikuwa amewekwa hapo kusupervise development ya nchi. Kwa hivyo pesa ilikuwa kwa mkono yake, hiyo treasury yote ilikuwa kwa mkono yake. Sasa wakati alikuwa anatuma kwenda Budalangi, kwenda Kimreri huko, alikuwa anatuma na billions of money. Akifika huko anatumia karibu nusu milioni na kuweka site. Pesa nyingine ana pocket kwa mfuko. Sasa ameona uzito, anaanza kuwekea watu bill, hiyo financial bill wamlipie. Sasa iko sasa tukitoa hiyo pesa akitutax, iko sasa tunamlipia pesa tayari yenye yako naye kwa mfuko.
Wanabodaboda pia wako wacha nyuma, huku wakimtaka rais kukopa kama ni suluhu iliyopo ili kurejesha hali ya uchumi chini.
Sasa ningeomba president, hata kama madeni iko, angekumbuka watu wa bodaboda, kwa sababu watu wa bodaboda ndio wanaumia sana, na hao ndio alisema atasimama nao, lakini kwa saa hii ajue tu mwana bodaboda huwa sana sana anatumia mafuta. Hata kama ni madeni angekopa tu, alafu ili tusiumie sana.
Chini ya miezi 6 uongozi wa Rais William Ruto ameweza kukopa shilingi bilioni 452, huku mtangulizi wake Uhuru Kenyatta akiwa na mkopo wa shilingi bilioni 434.6 kwa miezi 6 ya kwanza. Huku mwananchi akitarajiwa kulipa madeni haya kutumia ushuru, je, itakuwa mzigo kwake? Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.